Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea inshallah na tafsiri ya surati Al-Haqqah. Tulisimama katika aya 18 na 19 na sasa hivi na pamoja na 20 tunapitia tena. Audhu billahi minash shaitani rajim. Yawmaidhin tu'raduna la takhfa minkum khafiyah فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية. Naam, hapa tumesema yaumaidhin tu'radun, na huku kuhudhurishwa mbele ya Mwenyezi Mungu aina gani, namna kuhudhurishwa ni kule kuhudhurishwa mbele ya Mwenyezi Mungu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anayoelezea Bibi Aisha radhiallahu anha, qalat sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema yauma alqiyama, anasema yuhsharu nnasu. Hadithi inaanza yuhsharu nnasu yauma alqiyamati hufatan uratan ghurla. Qult ya Rasul Allah, الرجال والنساء جميعا ينظر بعضهم إلى بعض؟ قال يا عائشة، الأمر أشد من أن يهمهم ذلك. Na katika riwaya nyingine الأمر أهم من أن ينظر بعضهم إلى بعض. Hadithi muttafaqun alayh, Bukhari na Muslim. Na maana hadithi hii yuhsharu nnasu yawma alqiyama, watafufuliwa watu siku ya Kiyama hufatan, wakiwa ghairi muntailin, bila kuwa viatu, wanakwenda miguu chini. Uratan laisa alaihim ma yasturuhum, hawana nguo, watakuwa uchi. Halafu ghurla na ghurla ghair makhtunin, hawajatahiriwa. Halafu katika hadithi nyingine anasema, halafu Mtume saa sallam akasoma kama badana awwala khalqin nu'iduh, kama badana awwala khalqin nu'iduh. Akasoma aya hii Sura Anbiya aya 104, yani kama tulivyoanzisha tulivyoomba mara mwanzo tutarejesha. Mara mwanzo ameumbwa bila nguo, bila kutahiriwa, bila chochote. Kwa hivyo ndo atawafufuliwa hivyo. Halafu Bibi Aisha akasema, baada ya kuambiwa al-amru ashaddu min an yuhimmuhum dhalika, jambo lenyewe la kufufuliwa na katika al-ardhi hii yaumaidhin tu'raduna ni kubwa sana, hata muhimu zaidi kuliko kutazamana. Natazama Bibi Aisha alipokwenda katika masala ya hishma, namna alivyo hawajafikiria ila jambo kwamba hivyo tutakaa tutatazamana hivi, hishma na adabu na sitra walikuwa nayo wakati ule. Kwa hivyo hata akasema kauli Bibi Aisha akasema Mtume saa sallam akaambia jambo ni hamu kuliko hilo. Halafu ndo kama vile aya iliposhuka, likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnih, likulli mri'in, kila mtu, yawmaidhin, siku hiyo, siku ya Kiyama hiyo, anakuwa na sha'n lake, jambo lake limemkaa kooni, hofu, faz'a akbar, kitisho kikubwa, hajui afanye nini, macho anatazama lakini haoni kitu. Atakaa atashughulikia na jambo jingine, amtazame mwanamke huyu, amtazame mwanamume huyu, la abadan. Siku hilo Mtume sasa alisema al-amru ashaddu min an yuhimmuhum dhalik, al-amru ahamu min an yanzur ba'dhum ila ba'd. Amri hili ni kubwa sana, lizito zaidi, hata hawezi hata kufikiria, hata akitazama haoni kitu, wanaona yao tu mambo yaliyowazonga. Na tunasema siku zote binadamu yuko mbele yako anakutazama hivi, unamsalimia hata hakuoni, asalamu alaikum, kimya, mpaka unamwita unamshitua kwa mkono hivi, unatikisa mkono wako mbele ya macho yake, hapo akiona wewe unasema wallahi khasipo niko mbali.
Ham na gham, dhiki na mambo ya mazonge yakikuzonga, basi huoni kitu mbele yako. Basi la takhfa minkum khafiya, hakutofichika jambo lolote kwenu nyinyi. Fa amma man utiya kitabahu biyamini, fa amma, basi ama wanasema adatu tafsil ni adat, neno linatumika kwa ajili ya kuchambua mambo. Kama unaposoma kitu ama bado na baada yake nini, unaanza kueleza mambo kwa urefu zaidi. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha tumshaelezea haya jana. Atasema chukueni, tizameni, iqra'u kitabia, someni kitabu changu. Kitabia hii tumeeleza pia jana. Kwanza imetumika hapa ile ha tuseme kama nyongeza, kwa sababu ilikuwa ishe ha umqra'u kitabi, bas ye inakuja kwa sakna utaposimamia kitabi, lakini kuwepo kwa ha kumesababisha kutamkwa kwa ha na kuinini sakata alha alidhhar, sakata alha liidhhar alya, imenyamaza he kwa ajili ya kuidhirisha fatha ya nini ya ye. Imesimama ha kwa kudhihirisha fatha ye. Kitabi imekuwa kitabi ya ha umqra'u kitabiyah. Kwa hivyo ya imekuwa maftuh, imedhihirishwa badala ya kuifunga kwa sakna. Ha umqra'u kitabiyah inni dhanantu anni mulaqi hisabiyah, ilikuwa mulaqi hisabi. He hapa imekuja kwa kufungua ye fatha hisabia fahuwa. Kwa hivyo hapa hata kule alqari'atu malqari'a wama adraka malqari'a ma yakunu nasu kalfarashi mabthuth takun jibalu kal'ihni manfush fa amma man thaqulat mawazinu fahuwa fi 'ishatin radiyatun radiyah fa amma man wa amma man khaffat mawazinu fa ummuhu hawiyah. Ha imekuja kwa ajili ya kuidhirisha hii fatha. Wama adraka ma hi, ilikuwa hivyo. Ma adraka ma hiya, ukisimama ma hi imefunguka ma hiya kwa umuhimu wake, shida la kutaka kujua unajua kitu gani hicho, narun hamia. Kwa hivyo hii sura mbili tu, Al-Haqqa na Surat Al-Qari'a, ndio imekuja he ya kuidhihirisha ye na he ya kuonesha kushtuka kwa tukio kubwa linalotokezea. Na hawa wanasema kama wanavyosema watu wenye kupenda kujisoma mambo ya sauti, wanasema min ahsani al-aswat fi at-ta'bir an al-mashaa'ir. Ha inapotoa kitabi ya ha ni katika sauti ya kwa nzuri kabisa za kufichua mashairi, hisia ya mtu, makhatir an-nas, yale yanayompitia kichwani. Vipi unaabir, vipi unaelezea, vipi unayatoa nje kwa kuhema ha ha. Na hiyo hara ikiwa kwa furaha, kwa furaha inajulikana ha, kwa majuto inaonekana ha. Kwa hivyo ndo akasema hizi ku ihtizazat sautia nini, ihtizazat sautia, sauti ya kutokana na nini, na vocal cords, kwa sababu sauti kutoka kutokana na vibration vibration nini, vibration ya vocal cords. Hizi nyuzi za sauti zinapo vibrate, zinapotikisika, basi kutoka sauti. Na wakasema kwamba hii sauti, mashairi yake, sauti inapotoka inakuwa karibu na kifuani, moyoni. Kwa hivyo hiyo wanavyoleta ashabul muhallilin sautiyin, wenye kuhalil na kuchambua maana za sauti, wanasema sauti ziko karibu na kifua, moyoni. Kwa hivyo maana sauti athari yake hupatikana pale pale moyoni, ikatoa harufu sauti kama ha ha, ikiwa ya kushtuka, ya furaha, ya majuto, unaijua he akrab kuliko sauti yote nyingine. Wakasema ndio sababu ikatumika hapa, wallahu a'lam. Hizi aqwal za mufassirini na watu wenye kupenda kutafannan katika kuchambua chambua kila jambo na kila neno na kila harufu katika Qur'an. Alafu anasema inni dhanantu anni mulaqin hisabia. Tayib, hizi hisabu watasoma kitu gani? Watasoma hasanat zake. Naam, hasanat zake, atasoma kule kufuzu kwake, atasoma pepo aliyoandaliwa, atasoma yale Mwenyezi Mungu alimwandalia taban, atasoma yale makosa yake pia sayiat, kwa sababu Katika mambo ambayo mengine yamefutwa kabisa hayatajiwi, na mambo mengine ambayo atayasoma yamo, na Mwenyezi Mungu akasema nimekufichia, nimekustiri na sasa hivi nakusamehe. Kwa hiyo kuna kusamehewa, ndio inakuja kaul maghfira, na walafu ni nzito zaidi, ablagh alafu bimaana almahu, kufuta. Kwa hivyo unapoona neno yaghfir lahum wa yafu anhum, anaghufiria, lakini madhambi yatatajiwa siku hiyo. Wayafu anhum, anasamehewa, hata kutajwa hatutajwa tena, khalas ameishia hapa hapa duniani. Na kwa hivyo maana alafu nzito zaidi na kubwa zaidi kuliko almaghfira. Kwa hivyo dhambi inapitia kwenye stage ya maghfira ikakaa, au sayia pia, dhambi maasi na dhambi na sayia, makosa madogo madogo, khataya, makosa khati'atun, kosa ndogo ndogo. Haya yanapitia katika stage ya istighfar, na mengine akapata tauba, mengine akaja akapata alafu. Alafu ndo anasema kwamba ndo khalasi mshafutwa, wala hulioni katika kitabu chako unaposoma. Ama mengineyo utayasoma na kuyajua yale yaliyotenda, neno neno, jambo jambo. Naam. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia. Dhanantu bimaana aiqantu. Kuna dhana hapa mara mbili, hutajwa aina mbili ya dhana. Dhana kudhani, ina baadhi dhani ithm, baadhi ya dhana zako itakupelekea mpaka kuchuma madhambi, na dhana nyingine kwa maana yaqini na mambo ya akhera. Na huyu aliposema mtizameni, chukueni ji iqra'u, someni kitabu ya kitabu changu, akasema inni dhanantu, bimaana inni aiqantu, yaqini ya hali ya juu, kwa sababu tunaposoma aya mwanzo tu alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, halafu pale tunasoma wa bil akhirati hum yuqinun, hawa na akhira wana yaqini kwamba watasimama mbele ya Mwenyezi Mungu, watahesabiwa, na kwa hivyo wakatengeneza hesabu zao na wakaingia peponi. Taibu, lakini kuna shaka ndogo, naam, ndio kwamba pengine asikubali Mwenyezi Mungu, lakini rehema zake zinapindukia kila kitu. Kwa hivyo hapa ile shaka ndogo ile na madha kafanya vitendo vyema, pale ndio tupojisifu akasema inni dhanantu bimaana aiqantu, nilikuwa na yakini kwamba nitapasi na nitaingia peponi. Kwa hivyo nimejiandaa kwa ajili ya kuingia peponi. Kwa hivyo yaqin hata ikifuatwa na shaka kidogo ndani yake, lakini yaqini nzito zaidi 99%. Kwa hivyo dhanantu biana na bimaana yaqini. Na wanasema inni dhanantu anni, wakati wote kuna dhanna maa anna, tashdid ya anna almuakkida tufidu alyaqin. Hii ndio kwa maana unaona wadhanna an lan yaqdir alayhi, an lan yaqdir alayhi nini, alifikiria tu, alikuwa na shaka. Wadhanna an lan yahur, katika sura Inshiqaq alifikiri kwamba haturudi kafiri yule anapo kitabu wala dhahri, ama man utiya kitabu wala dhahri fasawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira innahu kana fi ahli masrura innahu dhanna an lan yahur. Dhanna an, kila kafiri basi atatumia shaka, dhanna bimaana shaka, na kila mu'min dhana yake iliyotajwa katika Qurani ni hakika, ni yaqini. Kwa yoyote, kulama jaa fi alquran min almu'min yaqin, kila iliyokuja katika Qurani min alkafir ni shaka. Kwa hivyo hapa dhanna an, wale wanaoingia motoni, an lan yahul wa dhanna an lan yaqdir alayhi. Sasa hii dhanna an lan yaqdir alayhi imekuja kwa kutumia kwa Yunus alayhi salam, Yunus ibn Matta alipokuwa katika tumbo la nini, kabla hajatupwa baharini, alifikiri kama kwamba Mwenyezi Mungu hatumtia mtihanini katika hesabu, lakini wadhanna Daudu annama fatannahu, akajua ya hakika kwamba Daudi tumemtia mtihanini, fastaghfara rabbah, akaomba maghfira. Waqala alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, katika sura al-Baqara, wakasema wakana yakini wale watapambana na Mola wao, wa annahum ilayhi raji'una, kwamba watarudi kwa Mola wao. Wale walikuwa na yakini wakenda ili wapigane katika vita vile. Kwa hivyo hapa dhanna maa anna bimaana alyaqin, wa dhanna an kwa nun sakina bimaana shaka ndani yake. Hapa ndio maana hii dhanna, popote unapotembea katika Qurani utaona zina maana mbili hizi. Wa dhanna annahu alfiraq, akahakikisha kwamba huku ndio kuaga dunia.
Waltafati saqu bisaq wa dhanna annahu alfiraq wa aiqan, khalas, yuko hali ya mahtuti tabani, roho inamtoka baada ya dakika. Dhanna, alikuja kufariki dunia huko. Kwa hivyo hapa unaipata maana inni dhanantu, ilikuwa nilikuwa na hakika anni mulaqin hisabia, kwamba nitapambana, nitakutana nayo. Na unaposema mulaqin, nitakutana nayo, bimaana kwamba nini yanakusubiri mbele yake, kama ilivyokuja katika sura Al-Juma, innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Nyinyi si mnakimbia mauti, mmewacha mauti nyuma, basi itakukuteni. Wewe unakwenda nyuma, unatazama mauti iko nyuma, unakimbia mauti, sio? Tafiruna minhu, unakimbia, utashtukia ghafla mauti iko mbele yako. Mulaqikum, kumkuta mtu, talaqi benye kukutana, bimaana mtu anakuja mbele yako, yalikuwa nyuma, utashtukia imefika mbele. Vipi imefika? Mauti. Mauti yake hakuna haki kama iliyoshabiana na dhanna kama mauti. Kwa hivyo mauti, wewe unaona kwamba mtu anaendelea tu katika maasi, anaona kama kwamba mauti yako mbali. La, ni dhana tu ile, hiyo ni shaka umetia, lakini mauti ni hakika. Fa innahu mulaqikum, utashtukia ghafla inakusubiri mbele yako, njoo hapa, unakwenda wapi? Mulaqikum, itakupambana na wewe mbele yako. Ile tafiruna minhu, umewacha nyuma, unaikimbia, utashtukia iko mbele yako, mulaqikum. Kwa hivyo hapa inni dhanantu anni mulaqin, nitapambana nayo, nitakutana nayo. Kwa hivyo nimejizatiti na kujitayarisha kwa ajili ya kupambana na hisabu yangu ili nifuzu. Waj'alahu min alfaizin, Allahumma ij'alna aidan min alfaizin. Hadha wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.